Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Kalima Story bwana akaweza kuchukua ile press conference ambayo Diamond alikuwa aliifanya juzi kule Madale kuhusiana na inaitwa Kora Paint au Kora Kara.
Ilikuwa ni juzi. Mm. Okay. Yeah.
Sasa Diamond alikuwa amezungumza kaka kipati ambako Kalima Story ndo amekachukulia kuwa kama fimbo kwamba mimi bwana Diamond sasa huyu nanukuu maneno ya Diamond jamani, kwamba mimi bwana, kuna wakati mziki utaisha, kuna wakati nitaacha kuimba, kuna huu mziki una mwisho, sitoimba daima.
Mm. Yeah. Ya Diamond, okay? Mm. Kweli. Mm, kweli. Mm.
Sasa hapo hivi alikuwa anazungumza hivyo kwa sababu alikuwa anasema kwamba nataka nisaidie watu kwa sababu sitaki mtu aje mimi nifariki waanze kunikumbuka kwa nenda kamwambia au nataka kulewa.
Mm. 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 Mm.
Anasema atapigwa marungu.
Bure kwa
Atapigwa marungu bure kwa sababu hiyo ndo alama yake ambayo ameacha kwamba nataka kulewa.
mm.
Sasa anasema ni bora akifa akumbukwe kwa mazuri
Kumbuka vitu ambayo aisha kuyafanya dunia hapa Tanzania na duniani.
hapa Tanzania na duniani.
Mm.
Kwa maana yake ndo alikuwa anasema kwamba hivi nataka nifanye mazuri angali ni hai, kwa sababu mziki una mwisho.
Mm. Mm. Una mwisho wake.
Ipo siku nitaacha kuimba, watu wataniuliza ulifanya nini, ulisaidia nani kipindi unaimba.
Sawa, ulifanya, unasemekana kwamba ulikuwa ni msanii mkubwa na ulipata mafanikio kupitia mziki wako. Je, kwenye ule mziki ulifanya nini cha kuwasaidia wananchi? Ulifanya nini kwa ajili ya watu wako walikuwa wanakuzunguka? Kwa ndo maana anajitoa kwa ajili ya jamii. Umeona?
Sasa Kalima Story bwana, baada ya Diamond kuongea hivyo, hapa akaja akaandika kwamba leo nampongeza Diamond kwa mara ya kwanza.
Mm. Leo nampongeza.
Sasa sikiliza sasa hii sentensi ya mwisho sasa. Anasema kwamba leo nampongeza Diamond kwa kuamini na kutambua kuimba kuna mwisho. Alafu akacheka sana. Akasema kwamba na anaweza kupumzika, awapishe wakina Rayvanny na wengine.
Mm.
Na anaweza awapishe
Anaweza kupumzika kina Rayvanny na wengine.
kwamba huyu ameshaishiwa nguvu.
Unajua Diamond huwa anapenda sana kukumbushia hili swala la yeye mziki kwamba sio kama mimi nitaimbaga maisha yangu yote. Ndio maana nakwambia hivi, ndio maana jitahidi sana kutengeneza vitu vingine ambavyo vitakuwa vinaniingizia pesa hata pale nitakapokuwa nimeacha kufanyaje kuimba. Ndio maana kwa sababu alikuwa anaelezeaga swala la kina Tiffah kuwa na pesa kwamba kuna watu wanamtukana Tiffah, wanafanyaje, wanamuongelea Tiffah, lakini mimi naamini mimi nakuwa mimi mwenyewe ni mtu ambaye najua kwamba hivi sasa naelekea sehemu fulani, inabidi niwekeze sehemu kwa watoto kwa ajili ya mwanangu. Umeona? Kwa mimi siwezi kuwa msanii siku zote, itafikia hatua taacha, sauti itakata.
Acha.
Nilikuwa naimbaga na sauti yangu nzuri, inafikia hatua inafanyaje, inaisha sauti ile ya kuimba nzuri kwenye jukwani, huna nguvu tena za kuperform.
Inakata.
Kwa haya mambo itafikia hatua yafanyaje, yaishe. Anaamini sasa katika kuacha mziki kwamba ipo siku taacha kuimba.
Ndio.
Kwa hiyo tukashangaa Diamond akaja atuambia bana, yeye mziki nimeacha.
Nimeacha. Huyu hapa sasa anasema kwamba maskini hana muda wa kuishi tena duniani. Sijui kashakosea masharti. Watu ni wajinga. Kwa hiyo huyu anaamini Diamond yuko Freemason.
Sasa watu wana mambo sana. Kwa maana yake mtu unajua Diamond kwa hiyo ukisema tu kwamba kufa akasema
Ndio maana Romy Jones akasema ehe, tayari huyu kashaanza kujitabiria mambo ya kufa kufa.
tayari. Kuna ile ngoma yake ile ya si mama, ukimwambia si mamangu hata wasikudanganye kwamba sina mtoto nini nini.
Ile ngoma ya kesho ile inaitwa Kesho.
Si ndio hiyo? Watu wasemaga tayari. Tayari. Kuna ile nyingine tena.
Kwamba hata nikifa kesho sijui ni nini.
Wasikudanganye mwaya si
Kwamba sijui unajua zile kwa kale ka wimbo fulani hivi ka huzuni huzuni sana.
kwa watu wakajua kwamba huyu jamaa anakufa muda huo. Kuna ile nyingine tena ile ambayo anaimba na kina Zari, na yupo Zari anawataja kina Harmonize, hata Harmonize ikimpigia ananituzi kama tusema tayari.
Ananipokea bila salamu. Je, utanipenda?
Je, utanipenda aga ya hiyo hiyo ngoma sema mbona Diamond asianza kuimba nyimbo za kujiimbia kama kufilisika na kufanyeje fanyeje, tayari masharti kwa maana yake yani watu wanajiongeza wenyewe na ya watu wana mambo.
Wameshamwambia huyu anafilisika sudi. Sasa kama huyu amesikia tu kama Diamond kashasema kwamba
Akasema kwamba siku nikifa tayari maskini, tayari maskini.
naombeni msimvalie, akasema kashakosa masharti.
Kwa hiyo Freemason.
Ndio maana hata kakake Diamond anasema kwamba unatakiwa ufanye kazi brother mpaka watu waanze kukwambia wewe ni Freemason.
Watu. Kweli. Unajua watu wanashindwa kutofautisha.
Alafu kumbe nishagundua kuna watu wengi sana wanasingiziwa ni mafreemason.
Kuna wengi mno. Unajua kuna mtu watu wanashindwa kutofautisha kati ya Freemason. Unajua kuna mtu anaenda kwa mganga na anapata pesa.
Yaani mtu anaenda kwa mganga tu ni kutengenezewa njia zake. Alafu anakuja kushangaa mtu anatoboa.
Anatoboa.
Wasema ni Freemason yule.
Kumbe ni mganga.
Kumbe ni mganga. Yaani kuna ndagu zile za kichawi kichawi zile na kule Freemason ambao watu hatujui hata yani vyote hatujui wanafanyaje, lakini kuna nguvu tena za Mungu.
Na kuna nguvu pia za Mungu.
Mtu anaomba Mungu anafanikiwa. Bidii. Kwa mfano ukichukua kama Diamond, ni mtu ambaye unamuona sasa ukapambana. Yaani Diamond hajapata mafanikio hivi hivi ize ize. Mimi mtu anaweza kumuona kwa kuanzia Mbagala wapi kule.
Hamna, anzia kwanza kwenye kweli.
Vipi? Nasema vipi? Mtu kahaso kabisa, unamuona huyu hapo kina Alikiba, tunaona mtu wamepambana kuanzia Cinderella kule mwanzo. Mtu anakuja kutokeza pap mpaka fikia hatua sasa hivi tunamuona yuko Mamedioka. Mtu anaweza kusema Freemason huyu. Mtu kapambana, unaona kina Rayvanny wameanza tip top kule wanateseka. Tunaona kina Harmonize wameanzia huko Uchinga mpaka leo wameshainuka wamefika hapo, mtu kuja kusema ni Freemason, asema anaitwa Jeshi.
Anaitwa Jeshi.
Alafu unaweza kumuita ni Freemason. Hamna, ni watu wanapambana, pambana, tafuta pesa mpaka watu waanze kuita ni Freemason. Piga kazi.
Huyu hapa anasema kwamba na wewe kuanzia leo ujue umbea una mwisho.
Kalima Story anakumbushwa na yeye. Kama muziki Diamond amesema muziki una mwisho, itafikia tu utakata, basi na umbea utakuja kufikia hatua uishi. Kalima Story.
Huyu anasema kwamba umekuwa sasa, aache kwamba amekuwa sasa, aache kuimba nyimbo zisizokuwa na maana sasa. Manake huyu hapa anasupport kwamba bwana anatakiwa aanze kuimba nyimbo za
Zile nyimbo za
Aye, mama, mama.
nyimbo fulani za kuelimisha jamii. Utaelimisha jamii, nani konki, nani yule? Nani yule Fidiki, nani yule nani? Shamsahau na jina yule. Kuna msanii Chuma nani waga ndo jina Chidi Benz anakuambia unaimba imba nyimbo zako za kuelimisha jamii upate kitu chochote.
Nani? Chidi Benz.
Watu wanaimba tu konki konki, ni ngoma inatembea inaingia trending. Kwa hiyo ukijifanya unaelimisha jamii utakuwa unasikiza wewe mwenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba marungu yatamngoja tu, sio kwa nyimbo za matusi, kukata viuno na wanawake. Anakwamba kukata viuno na wanawake wewe na wengine, kwani hamjui kama mziki na mtangama na wanawake kwamba kutangamana. Kwa kwamba kwani hamjui mziki na kutangamana na wanawake haifai kweli? Siku ya siku haitangoja, sijui tutamwambia nini Allah. Kwamba anasema marungu yatamngoja tu.
Unatishia. Yaani wewe hata ufanyeje mulungu ni ya kwako. Kuona mtu kwamba tufuate ujiteteje, lungu zinakusubiri.
Sasa kwamba Legend Diamond kwa sasa kwamba mheshimiwa huyo, kuna mtu alipiga magoti na kulia juu juu. Sasa wewe leta ujingo jinga yako hapa. Huyu hapa anasema kwamba huyo ni mheshimiwa Kalima Story, inabidi mheshimu.
Okay.
Kuna mtu alimpigia magoti akalia, akaomba msaada.
Akaanza kumlilia, alafu unaanza kuongea hivyo.
Kuna mesa kwamba Kalima Story mpe zawadi yake leo bwana kwamba kakufurahisha, hutaki kuongelea, hataki kwamba hutaki kuongelea wewe. Sijui ana maana gani? Yaani wewe Kiswahili kibovu. Kwa sababu kwamba bila Diamond huna riziki, acha kujipendekeza bwana. Kwa sababu kwamba vyovyote vile huwa na mwisho, chochote kile huwa.
Chenye mwanzo kama ulianza na kitu fulani, ipo siku itafikiaga kitakata, kitakuwa na mwisho. Kwa Diamond na yeye anaamini kabisa muziki hatoimba, unajikuta labda hata ana miaka hata mitatu mbele anakuja anaacha muziki.
Huyu anasema kwamba big up sana Simba, leo umeongea vizuri mno walai. Anasema kwamba so kwa kukumbukwa, kwa kukumbuka yeye kwa nyimbo zake, bali kwa matendo yake ndo ya kumkumbuka. Kwamba bwana amesisitiza watu kwamba msinikumbuke kwa nini, kumbukeni kwa matendo.
Sio kwa nyimbo. Kwa nyimbo mnikumbuke kwa matendo kwamba Diamond alikuwa anafanya hivi. Kuna wengine wanaweza kusema Diamond alikuwa anabebesha mimba wanawake na waacha.
Hayo pia ni matendo.
Ni matendo na yenyewe pia. Lakini anataka yale mema amepiga, amegawa, amesaidia watu fulani, amesaidia watu fulani. Kwa hiyo ndio hivyo, kasaidia watu wengi kifupi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.